Vita vya ubabe wa kisiasa vilisheheni eneo bunge la Kigumo, kaunti ya Murang'a, baada ya mwakilishi wa kike wa kaunti hiyo Betty Maina kuzomewa na umati. Maina alimshutumu mbunge wa eneo hilo Mary Waithira kwa kufadhili rabsha zilizoshuhudiwa, huku akisema kwamba hatobanduka katika safari yake ya kisiasa. Hafla hiyo ya kuwasaidia kina mama wanaoshona vikapu iliyohudhuriwa na mawaziri watatu akiwemo waziri wa ardhi Alice Wahome ilisitishwa kwa muda, huku polisi wakirejesha hali ya utulivu, kama Laura Otieno anavyotuarifu.
Purukushani katika uwanja wa Bendera eneo bunge la Kigumo, kaunti ya Murang'a. Polisi waliwatawanya wafuasi wa mwakilishi wa kike wa eneo hilo Betty Maina waliozozana na wafuasi wa mbunge wa Maragua Mary Waithira.
Mimi nitoke kwa podium na DMC wewe ndio.
Rabsha ziliibuka pindi tu mwakilishi huyo alipojaribu kuwahutubia wananchi akimshutumu mbunge wa eneo hilo kwa kumkandamiza kisiasa.
Nyinyi mbunge ya mdomo yenu najua mmelipa pesa kidogo na huyu mama yuko hapa mleta kongole hapa. Lakini leo siogopi jameni. Mimi nilisema mtakuwa mnatishatisha watu.
Hafla hiyo ya kusaidia kundi la kina mama wanaoshona vikapu ilikuwa imehudhuriwa na mawaziri watatu akiwemo waziri wa ardhi Alice Wahome pamoja na mawaziri Aisha Jumwa na Simon Chelugui. Wahome aliwazomea wawili hao kwa kuleta tofauti zao za kisiasa kwenye hafla ya umma.
I have two cabinet secretaries. I have the right to order you to maintain security. And it doesn't matter whether it is me or whoever. Tutirenda bara, lakini you must maintain security.
Nataka nimshukuru sana Alice is our senior, tunamheshimu, tunamuenzi kwa sababu sisi wenyewe alituonesha njia na tukaishikilia na tukafaulu, na tutakaposhikilia hapa tutafaulu sisi hapa. Nataka niwaambie.
Mbunge wa Maragua Mary Waithira na mwakilishi wa kike kaunti ya Murang'a Betty Maina wamekuwa na malumbano makali kwa miezi sasa, huku wawili hao wakizozania ubabe wa kisiasa katika kaunti ya Murang'a. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.